Ndugu zangu, mimi naomba mimi ni kwa majina naitwa Isaya Olepose Laizer. Na juzi nimeongea kuhusu kuunga mkono maandamano ya tarehe 29 Oktoba ambayo kwenye nchi yetu itakuwa ni siku ya uchaguzi. Kwa nini nimeunga mkono? Nimetoa sababu siku ile, lakini vile vile ninadhani kwa jambo la msingi sana nimekuja leo mbele yenu kuzungumza tena, kwa sababu nimeona watu wengi wamekubaliana na ile hoja zangu na wameunga mkono kwa asilimia kubwa sana, na imepata watazamaji wengi sana, na nimeona pia media wamejaribu kukava ile taarifa yangu. Na mimi niseme tu kwamba nimekuja leo mbele yenu nikitaka kusema masuala mawili machache kuhusu maandamano hiyo, lakini vile vile kuhusu masuala yanayoendelea kwa sasa ya kuwatukana, ya baadhi ya watu fulani kutukana viongozi, kutukanana mtandaoni, na chanzo wakihusiana wote wanazungumzia hii maandamano. Mimi niseme tu jambo moja, mtu yeyote anayetukana kuhusu viongozi ni mtu ambayo hana nia njema na hana anachokidai kwenye maandamano hii. Sisi tunajenga hoja kwa sababu tuna kitu tunachokidai. Sisi tunadai watu wetu waliopotea, tunadai watu wetu waliouawa, tunadai watu wetu walioteswa. Na mimi nimesema Loliondo kuna mzee anaitwa Olengio amepotea siku ya operation walipo wanajeshi walipoenda kuchukua ile sehemu siku ya mita 1500. Tunasema kuna Mdude Nyagali alipotea na hajulikani alipo. Kuna kina Daudi Soka na wenzake hawajulikani walipo. Kina Ben Saanane hawajulikani walipo. Watu wengi ambayo wapo ndani ya Tanzania ambayo wamepotea na wengine wamekufa kama kina Ali Kibao, wanapaswa kupata haki zao. Hawa watu sisi tunapojenga hoja ya kudai, hatuendi kudai, yani kutukana itaonekana kama wahuni fulani tu ndio wanaratibu hii issue, halafu inakosa uungwaji mkono kwa baadhi ya watu wengine. Mimi nadhani tuna haja ya kushawishi watu, kwa sababu wakati huo kuna watu wanaomuunga mkono Samia, kuna watu wanaomuunga mkono Kikwete ambaye nimemuona Recho, kuna msichana anaitwa Recho mtandaoni anamtukana. Nadhani ili tuweze kuwa pamoja ni lazima tuwashawishi hata hawa wanaounga mkono waone na wao huruma kwamba kuna watu wamepotea, waone kwamba sisi hatuna shida, yani hatuna shida nao binafsi, isipokuwa kuna baadhi ya vitu vinavyofanyika ambaye si sawa. Kwa mfano, unaweza ukamshawishi mtu, mtoto wa Samia au mtoto wa nani wa Kikwete, akaelewa hoja zako, lakini unapotukana hawezi kuvumilia kuangalia hoja zako unapoendelea kumtukana baba yake, kumtukana mama yake, kumtukana nani. Mimi sidhani kama hii ni maisha ambayo tunatakiwa kwenda nayo. Na mimi niseme tu kwamba tunaposema maandamano tarehe 29 hatuvunji katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndio msingi ya utawala wa nchi yetu. Ukisema ibara ya 20(1 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa haki ya kukusanyika na haki ya watu kukusanyika na kujadili maslahi yao, yaani kujadili maslahi yao. Lakini ukienda ibara ya 18 vile vile pia inatoa kifungu cha 18 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa uhuru ya watu inatoa uhuru wa kutoa maoni na vile vile pia kujadili masuala ya muhimu yanayoweza kujadili, ambaye anaweza kutetea maslahi yao. Lakini pia ndipo msingi ya maandamano inapopatikana kwenye hizo vifungu viwili nilizovitaja, ukiunganisha pamoja na sheria ya jeshi la polisi ambayo ni iko kwenye sura ya 330, ya 322 ambaye na yenyewe pia inatoa maelezo gani sisi tunavyotakiwa kufanya ili tuweze kupata maandamano ya amani. Sasa hiyo mimi nataka nijadili leo kwenye hili swala linalohusu jeshi la polisi. Jeshi la polisi wanajua ibara ya 20(1 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeturuhusu kushirikiana, kutoa maoni na kujadili maslahi yetu, maslahi ya nchi yetu. Lakini inafahamu vizuri kwamba ibara ya 10 kifungu cha 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yenyewe bado imetoa uhuru wa kutoa maoni pamoja na kufanya maandamano ya amani. Polisi wanapatikana kwenye kifungu ya kwenye polisi, kwenye sheria ya jeshi la polisi sura ya 322 kama sikosei, ambayo hiyo ndio inawapa inatuambia kwamba sisi tufanye nini kama tunataka kufanya maandamano ya amani. Tunatakiwa kuandika barua kuandika barua kwa jeshi la polisi, kwa mkuu wa jeshi la polisi wilaya au polisi jamii, ili na wao wajibu wao ni kuja kutoa ulinzi tu. Sasa mimi nataka kizungumkuti iko hapo. Siku hizi polisi ukiwapa taarifa unaenda kuandamana ili uweze kutimiza masharti ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara 21(1) na ibara ya 18 na hiyo sheria ya jeshi la polisi sura ya 322. Wao badala ya kukuja kukulinda wanakwamisha na wanaanza kukukamata on the spot baada ya kutoa taarifa. Kwa hiyo mimi nawaambia polisi, timizeni sheria ya katiba mlio hapa kuilinda. Tarehe 27, tarehe maana hiyo sheria jeshi la polisi inasema tutatoa masaa 48 kama sikosei, kabla ya yani kifungu cha 43 kinasema tutatoa taarifa kabla ya masaa 48, na tukitoa taarifa kabla ya masaa 48 tutaainisha kwamba tutatumia ruti gani, tutaishia wapi, na tutatoa viongozi ambayo watakuwa kwenye wataongoza huo maandamano. Mimi nafikiri nia ilikuwa njema sana, lakini polisi kwa sasa hawataki watu wafanye maandamano ya amani. Kwa nini? Mnafikiri mkiendelea kutushikilia tuumie, siku ikija kupasuka mtazuia wapi? Nyie mnaweza kuzuia wananchi nyie? Mimi nafikiri ni washauri jeshi la polisi. Nimewashauri watu wanaotukana mtandaoni kwamba hayo sio malengo yetu ya maandamano. Malengo yetu ya maandamano, mimi kama mimi, ni kwa sababu kuna ndugu zetu wametekwa, kwa sababu kuna ndugu zetu wamepotea, kwa sababu kuna kina Ali Kibao waliouawa na majibu hayajapatikana, na serikali inapaswa itupe majibu, na pia serikali inatakiwa itupe majibu ya kwa nini uchaguzi unaendesha kihuni badala ya kufanya reform na kushiriki uchaguzi ulio huru na haki. Haya ndio misingi yetu. Tutakapopoteza direction na kwenda kumtukana Samia, kumtukana nani, kutukana, hakuna hiyo kitu, hakuna duniani. Mimi nadhani itaonekana kama ni wahuni tu ambayo hawajielewi. Na mimi niseme tu Rachel, mimi naona unaongea kwa hisia. Hiyo hisia tumia kujenga hoja. Acha kutupoteza kwenye malengo kabisa. Sisi hatuna utani kwenye hii issue. Tunakusudia kuwa na maandamano kweli. Hasa wewe unapoendelea tu kutukana bila kujenga hoja yoyote, so hiyo kitu itatuletea impact gani? Sisi tunataka tuwashawishi watu wote mpaka hata watoto wao viongozi kushiriki maandamano ya tarehe 29 kwa sababu madai yetu ni halali na katiba imeturuhusu. Lakini lingine polisi niwaambieni tu. Mimi nataka niwaambie leo polisi jambo moja. Hivi nyewe polisi mnapotuzuia na hamtoi majibu ya nini, nani anayeteka watu, na nyewe mmepewa hiyo mamlaka, mnafikiri tutaumia mpaka lini? Wewe niambie tu, wewe RPC niambie utatufanyia haya mpaka lini? Wewe utuambie tu, kwa sababu kuna siku itashinda. Kama ambavyo yani mimi nakwambia kuna siku uovu itashindwa. Sasa wewe unatuzuia mpaka lini? Kila tukitaka kufanya maandamano ya kufikisha hisia unatuzuia, unatumia nguvu kubwa. Walioteka husemi, walioua husemi, wanaopiga watu risasi hadharani husemi, wanaofanya nini husemi, kina Lissu wamepigwa risasi hadharani husemi, na unatuzuia. Utatuzuia mpaka lini? Mimi nadhani ni lazima tupate jeshi la polisi ambaye sio dhaifu wa kufikiri mambo madogo madogo. Muwe na uwezo wa kutumia ueledi, sio kuchunguza watu wanaoonekana. Chunguzeni watu ambao